Katika makala ya leo tutaweza kujifunza magrupu mbalimbali ya damu, lakini pia pamoja na sifa za watu wenye magrupu haya. Lakini niende deep zaidi leo tukalizungumzie grupu O ambalo limekuwa ni adimu sana katika maisha ya binadamu. Watu wengine wanakuwa na grupu A, grupu B, grupu A positive, B positive, lakini grupu O limekuwa ni adimu sana. Ni kwa nini hivyo? Tutapata kujua. Naomba uungane nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii ili uweze kujua ni nini sifa mojawapo za watu wenye damu grupu O. Sifa ya kwanza, huwa mara nyingi wanajitahidi sana kuwa manahodha na mashujaa katika mambo mbalimbali ya maisha, lakini pia mara zote kiu yao ni kuwafurahisha na kuwapendezesha watu wengine wale ambao wako nao karibu, yaani wao wana moyo wa uongozi. Sifa nyingine, wana kiu sana ya kuona marafiki zao wanakuwa wenye furaha wakati wote. Sifa nyingine, sio wagumu wa mabadiliko, wako tayari kubadilika wakati wowote ule, yaani wanapokutana na mazingira yoyote yale, watu wenye grupu O hubadilika kutokana na mazingira. Ni wenye mawazo mapana na ya wazi. Hii ni sifa moja wapo kubwa sana kwa watu wenye damu grupu O. Pindi wanapokutana na wewe, basi wakikupa ushauri, hukupa mawazo mapana ambayo yanaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini sifa nyingine, sio wagumu kufikiria, yaani ni marafiki wa karibu sana pindi unapokuwa nao. Sio wagumu kirafiki, wanakuwa karibu na wewe kutokana na kwamba ni wacheshi na wanaweza kubadilika kutokana na mazingira. Hizi ni sifa mojawapo za watu wenye damu group O. Lakini pia faida yao ni nini basi kama utakuwa karibu nao? Ni wenye ujasiri mkubwa sana pindi unapokutana nao. Hawana uoga wowote au wa jambo lolote. Wanashindana katika mambo mengi sana, mfano mambo ya maendeleo, lakini pia hufanya kazi sana kwa bidii ili kuyafikisha malengo yao. Ni waaminifu, wanaweza kujieleza, ni marafiki wazuri sana pindi unapokutana nao. Wanasamehe hata ukimkosea kwa kiasi gani, ni mwepesi sana kukusamehe. Wana mitazamo chanya, yaani hawezi kukufikiria kwa ubaya lolote lile. Huweza kuhisi au kuona mambo hata kabla hajatokea. Ina maana hawa wana maono. Hii ni faida mojawapo ukiwa una group O. Lakini pia ni wadadisi, ni watu wema na watoaji. Pindi wanapokuwa na kitu chochote cha kukusaidia, sio wagumu kutoa. Lakini pia watu hawa wanakuwa na mapungufu yao, na mapungufu yao ni kama mara nyingi wanaweza kuwa wenye fujo, wanapenda sifa sana, huvutia vitu vingi kwa upande wao. Lakini pia kwa upande wa mahusiano ya kimapenzi, ni watu wanaoweza kuonyesha mapenzi ya wazi kwa wale wanaowapenda. Ila ni vyema ukafahamu kuwa watu hawa hutarajia upendo wa jinsia ile ile ambao wao wanautoa, wanauonyesha kwa watu wengine au wanauonyesha kwako. Hivyo kama ukikosekana, basi wanakuwa disappointed sana kwa upande wao. Wanaaminika kuwa na tabia za kijeshi. Wengi wao kwa asili ni watu wa kupenda michezo, wanaaminika kuwa ni watu wema na walio tayari kusaidia mtu yoyote. Lakini katika uchangiaji wa damu, watu hawa wanaweza kumpa damu mtu yoyote yule, wapendelee na kujisikia raha wanapokuwa wanakula nyama. Hivyo hiyo ni sifa mojawapo, lakini pia na faida za mtu mwenye damu group O. Sasa je, wewe una damu group gani? Utajua hapa, na makala ijayo nitakuletea yale magrupu mengine yote, ili kama uko group O au A ujue sifa zako ni zipi. Hii ni Kulfi Online TV, kituo chako bora cha matangazo kinachokuletea update mbalimbali uweze kujifunza na kuelewa maisha na mambo ya kila siku yanayotokea kwenye jamii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Ili uungane na waungwana wengi walioko ndani ya Kulfi Online TV.